La tatu ambalo litatusaidia kufanya kiume ni mambo, yani kufanya kuwa na nidhamu katika mambo yote. Nidhamu ni nini? Nidhamu ni kufanya unachopaswa kufanya hata pale ambapo hujisikii kufanya. Yaani kuna wakati hujisikii kama kufanya hivi, lakini kwa sababu una nidhamu unaanza kufanya. Mwenye nidhamu amechoka, lakini kwa sababu jambo fulani anatakiwa kufanya, anasema nawezaje kutulia ikiwa Bwana amenipa agizo? Anaenda kufanya. Nawezaje kukaa nikiwa nimeagizwa hiki jambo nifanye? Anafanya. Yaani kwa unajitoa kwa kiwango ambacho anasema punda afe mzigo ufike. Yaani lazima ulichokabidhiwa kufanya kifanyike. Yaani ndo kama hivi mimi nimepewa agizo, tenzi zije hapa zinakuja. Yaani zitakuja tu vyo vyote. Kwa hivyo ndo ambavyo tunapaswa kufanya, sio kuambiwa ambiwa, kusubiri kuambiwa ambiwa, kusukumwa sukumwa. Hapana, hapana, hapana. Hivyo tunapaswa kuwa na nidhamu. Kwenye maombi nidhamu, kwenye kuwa ibada nidhamu, kwenye kusoma neno nidhamu, kwenye kila jambo tunaloambiwa mwanamume tunajizungushia nidhamu.